Mambo ya go away chicken hayo. Wanakula wewe hawa. Usipime. Wanakula kweli. Hapa wako 32. Wako 32. Sione hivi ni wengi. Ngoja. Ni wengi hao, usione hivi. Wako 32, wengine wapo kule. Katika timu yao yako makundi mawili. Liko kundi hili hapa na lingine lipo kule juu. Mungu anisaidie tu. Vimekufa viwili hapa. Mungu anisaidie tu. Viendelee kukua. Nataka niwe na kuku wa kienyeji wengi. Ili niwalingishie. Ili niwalingishieni. Nikiamua leo asubuhi nakunywa supu ya kuku, basi nakunywa tu bila shida yoyote. Unaona eh? Wanaendelea vizuri na wanakula kweli. Bado sijawachoma chanjo ya ndui, nasubiri hivi vidogo vidogo hivi vikue kidogo, at least vifike walau wiki 3 hivi au 4 kabisa, ndio niwachome wote chanjo ya ndui. Najua mziki wa kuwachoma chanjo ya ndui utakuwa ni mkubwa, maana hao wanakimbia, ni wajanja hao, kuwatenga ni ngumu. Sijui hata itakavyokuwa, lakini tu ninachojua wote nitawachoma chanjo ya ndui. Na wale niliowachukuaga mwanzoni pale, wale saizi ni wakubwa, nitawaleteni kesho muwaone. Lakini lazima niwachome chanjo ya ndui. Nimewafungia ndani saizi, huko nje kuna upepo wa kideli nakwambia hatari yani. Alafu watu sasa ndo wanakuja, ninao kuku, nikuletee, nikuuzie hata 3,000 3,000. Ambia koma wewe, mnataka mniletee mimi ugonjwa nyumbani kwangu? Nilipokuwa nawabembeleza mkoa mnakataa. Sasa hizi mmeona ugonjwa mnanitafuta. Sitaki hata kusikia habari zenu. Ugonjwa umechachamaa huko mtaani nakwambia. So na mimi yule pale amezaliwa mlemavu, yule pale kazaliwa mlemavu, hata tembe yake ni ya shida. So anajikongoja kongoja mpaka anafika. Ngoja niangalie namna ya kumsaidia kama naweza. Haya, kula. Unaona? Nimemsogeza hapo na yeye anakula. Alafu baadaye nitamsogeza kwenye maji naye anywe maji. Wanaendelea vizuri mdogo mdogo, ndio hivyo hivyo, usijidharau. Anzia hapo hapo unapoweza kuanzia. Usijidharau. Kesho utakuwa mkubwa mpaka mwenyewe utajishangaa. So usijidharau. Umeona mimi nimeanza na vile vibata. Vile vibata vikianza kutaga maidia, mtaona mayai. Haya, vikianza kuatamia nitajaza, nitakuwa hata siwalazi ndani, watakuwa nalala tu humu nje kwenye fence humu. Maana watakuwa wengi sana, siwapatii picha. Unaona? So mdogo mdogo. Saizi sitembei tena mtaani kutafuta vifaranga vya kienyeji, maana kuna ugonjwa mkubwa sana huko mtaani. Na ni ndugu yangu tu mmoja akaniambia, Shosti, nikwambie usinunue tena kuku mtaani, kuna ugonjwa huku. Nikamwambia kweli? Eh. Hey, nikamshukuru kweli yule dada, nikamnunulia na soda. Kaambia asante sana kwa kuniambia. Hawasemi hawa jamaa, hawakwambii. Unaona eh? Kwa hiyo lazima uwe makini. Kiangazi kinapoanza pale mwanzoni kuanzia mwezi wa ngapi ule wa 7, wa 8, wa 9 hapo wa 10 ndo wa 8 wa 9 ndo unanunua unakusanya kuku. Lakini wa 10 wa 11 ndo upepo wa kideli unaanza kupita nakwambia. Usipokuwa makini inakula kwako. Unaona eh? Kwa hiyo ukikusanya hivi vidogo vidogo hivi wengi, we ukiwaweza kuwavusha tu hawa, mbona unatisha mwenyewe? Mwenyewe utajiogopa. Hapa nina vya kwangu mwenyewe vimetotolewa kwa kuku wangu, utaviona baadaye vina element za Sasso. Hivi vidogo vidogo vyote hivi vimetotolewa na kuku wangu. Hapa pana mayai ya majogoo ya Sasso. So nitayaona baadaye, atakuwa baadaye. Ona wanavyoparua. Waparue tu baadaye, sitawapa chakula, wataparua hapo chini. Nitaondoa hilo beseni. Hawana hata adabu. Wanachanganya chakula na hiyo pumba. Ni kwamba kumbe nyie hamna adabu.